Ni Februari 26, 2025. Ujambo na karibu tuweze kuiangazia kwa muktasari taarifa kubwa zilizoandikwa magazetini siku ya leo. Kumbuka hii ni Media Wire Express, chambuzi za kurasa za magazeti kwa muktasari. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura, nyuma ya kamera ni Hassan Magurumari. Hapa mkononi mwangu ninayo magazeti. Sasa tuanze kwa kuangazia taarifa kubwa kwenye kurasa za juu kabisa. Tuanze na gazeti la Nipashe. Familia ya dai kiongozi walimu wasio na ajira NETO amekamatwa. LHRC ACT waja juu atendewe haki. Upungufu wa walimu kitaifa ni 279,202, lakini unaambiwa walioko mtaani ni 146,000. Hili ni janga kwa taifa, huku kiongozi huyo amekamatwa. Ni nini na polisi wanasemaje?
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linathibitisha kumkamata mtuhumiwa aitwaye Joseph Paulo mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Geita, tarehe 24 mwezi wa pili 25 kwa ajili ya mahojiano, huku akijitambulisha kuwa yeye ni mhusika wa kundi sogozi la WhatsApp la Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira nchini NECTO, ambapo hadi sasa uchunguzi wa awali umebaini umoja huo hauna usajili wa aina yoyote.
Kuna habari pia ukurasa wa pili wameandika Rais Samia shule ya sayansi wavulana zinakuja. Na hapa kuna habari picha kimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akipata maelekezo baada ya kufungua shule ya sekondari ya wasichana huko Tanga iliyopo Mabaranga, kijiji cha Michungwani, wilayani Kilindi mkoani Tanga hapo siku ya jana. Kuna habari pia wameandika BOT wakopaji fedha mitandaoni, ukurasa wa 4 hiyo inasema wakopaji fedha mitandaoni kisha kukwepa kulipa watanaswa. Benki ya Tanzania wanakuambia wale wanaokopa fedha mitandaoni na kisha kukimbia ama kukwepa kulipa, inakwambia watanaswa. Ni habari katika ukurasa wa 4. Na sasa tutoke katika nje ya mipaka ya Tanzania tutizame habari katika ukurasa wa 19 katika gazeti la Nipashe. Unaambiwa M23 wataka majeshi ya kigeni yaondoke DRC. Ni mgogoro ambao unaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo unaendelea kuwa kitendawili kisichojulikana nani wa kukitegua. Ni baada ya waasi wa M23 walioteka mji wa Goma na kuyaomba majeshi ya kigeni kuondoka eneo hilo, huku ombi hilo linatafsiriwa kama ishara ya wazi kwa waasi hao. Ndani wa taarifa unaweza kuipata katika ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe siku ya leo. Lakini pia kuna habari unaambiwa Papa Francis, ambapo ofisi ya Papa yasema afya yake ina auheni. Ni habari ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari hapa ukurasa wa 4 unaambiwa Tundu Lissu atinga ubalozi wa Norway kuomba ushirikiano, ashinikizo maboresho mfumo wa uchaguzi. Mauaji ya Josephina, mashahidi 7 watoa ushahidi, vipimo vya DNA vyapokelewa kotini. Ni habari katika ukurasa wa 7 ambayo inatutamatishia katika gazeti hili ukurasa wa juu kabisa gazeti la Nipashe.